Timu ya soka ya taifa Taifa Stars inatarajia kuelekea nchini Oman Agosti 23 kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Oman, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mpambano wake dhidi ya Nigeria. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto amesema tayari wachezaji wapya waliotajwa kujiunga na kikosi hicho wameshawasili kambini na wanaendelea na mazoezi na kikosi hicho. Aidha, Kizuguto amesema kuwa timu hiyo iliyo chini ya kocha mzawa Charles Boniface Mkwasa itacheza mchezo mmoja nchini Oman kabla ya kuelekea Uturuki itakapocheza michezo mingine miwili ya kirafiki kabla ya kukivaa kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria Septemba 5.
Timu ya taifa Tanzania Taifa Stars inatarajiwa kuondoka Jumamosi usiku kuelekea Muscat, Oman kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Oman, mchezo utakaochezwa tarehe 24 Muscat, na mara baada ya mchezo huo timu itaondoka kuelekea Istanbul tarehe 25 itakapokaa kwa wiki moja kujiandaa na mchezo dhidi ya Nigeria.
Katika hatua nyingine, Kizuguto ameeleza kuwa tayari maandalizi ya mpambano wa ngao ya hisani kati ya Yanga dhidi ya Azam yameshakamilika na hapa anaeleza zaidi.
Pili ni mchezo wa ngao ya jamii utachezwa siku ya Jumamosi kukutanisha Yanga dhidi ya Azam. Mchezo huo utachezwa majira saa 10. Kutoa wito kwa wapenzi wa soka kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mchezo huo ambao ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.